Kinyonge.
Hapana, mimi sio kinyonge kiukweli kabisa, tena sana na nimepoa haswa.
Uko na uzi wako miaka 90, kilele cha Simba Day. Unaitwa nani?
Naitwa Christina Bruno Jabiri kutokea mkoa wa Morogoro mpaka Dar es Salaam.
Kutokea wapi? Kutokea Morogoro mpaka Dar. Tuambie unajisikiaje kufika Dar es Salaam na kuelekea siku hii ya leo?
Najisikia vizuri sana, najisikia vizuri kwa sababu nimefika kwenye siku ambayo ninaipenda. Yaani ni sikukuu ambayo mimi waga nafurahi sana.
Okay.
Nakutana na wanasimba wenzangu kutoka mikoa mbalimbali, tunaungana hapa kwa ajili ya kusherehekea au kuangalia timu yetu jinsi ilivyosajiliwa. Vitu kibao ndani ya Simba Sports Club, leo ndio utambulisho wake. Kwa hiyo kwenye kuelekea hiyo siku ambayo naizungumzia ya leo, mimi kwangu nina furaha sana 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 kwa sababu klabu yangu ya Simba Sports Club imesajili vizuri. Imesajili vizuri sana. Sina mchezaji ambaye na mashaka naye, lakini kubwa zaidi ninasubiri kuiona namba 6.
Namba 6.
Nasubiri kuiona namba 6. Na jambo lingine ambalo mimi kikweli waga linanifanya niwe na furaha zaidi ni kuwafundisha watu wengine jinsi tamasha linavyotakiwa kuwa.
Kina nani tena?
Wanajulikana.
Kwamba
Yaani wao lazima tuanze sisi, wao ndio wafuate.
wanaiga kutoka kwenu.
Na ni lazima waige kwa sababu hawana mbinu. Hawana mbinu kabisa. Ukitaka kuwafuatilia utapata hiki ninachokizungumza kwa 100%. Kuanzia kwenye jezi mpaka kwenye matamasha yao.
Wanaiga kwenu.
Wanaiga, japokuwa kwenye jezi bado hawajatufikia hata robo yake. Hata robo hawajatufikia.
Unataraji kuona kitu gani cha utofauti hii leo?
Leo bwana, kiukweli vitu vingi sana vya kiutofauti.
Uwanja mpya pia.
Na natarajia kuviona vitu vingi sana kwa sababu Simba Sports Club hawanaga jambo dogo. Wanapoamua kufanya jambo lao huwaga linakuwa jambo haswa. Hicho ndio kitu ambacho mimi pekee kinanifanyaga nivutiwe, nilipe nauli, niache kulala, nije ndani ya siku ya Simba Day.
Usajili gani ulikukosha zaidi?
Kwa kifupi ni usajili wote umenikosha, ila namba 6 kubwa kuliko umenikosha sana, sio mchezo sana.
Namba 6 ya Simba. Hatari. Baada ya leo mna kama siku tatu, siku ya 4 mnakwenda kukutana na mtani katika ufunguzi wa ligi Ngao ya Jamii pale Zanzibar.
Kiukweli unachokizungumza ni sahihi, tunaenda kukutana naye, lakini nina imani kwa 100% kwamba mtani kwa sasa hivi hana jambo jipya, kwa sababu ushindi wake wote wa hapo mwanzo ulikuwa ni wa kusuasua, na nikimaanisha kwamba marefa ndio watu ambao walikuwa wanambeba sana. Ila safari kwa sababu ndo tunaanza upya, nina imani yale matatizo ya kibinadamu yatakuwa yamepungua, na kama yamepungua ajiandae
Chuma ngapi?
bila kupepesa macho, 6 atakula. Mwamuzi akiwa fair, 6 anakula tena 6 bila, 6 bila, yani afanye vyovyote inavyokuwa.
Yanga anafungwa 6. Wewe mbele ya Shalulile.
Yule mzee mgonjwa wa taya taya
Mgonjwa wa nini? Vyeti unavyo vya uthibitisho?
yaani mimi licha ya kutokuwa na vyeti, Shalulile nimemfuatilia kwa muda mrefu sana. Angekuwa mchezaji mzuri asingekuja kuchezea kwenye ile klabu aloenda sasa hivi.
Angekuja kwenu.
Kwetu angekuja kama angekuwa na uwezo huo, lakini tulijaribu kumchunguza, kumfuatilia, tukagundua hana uwezo wa kuchezea klabu yetu. Tukamwacha, ila kwa sababu wenzetu bado hawajafikia level zetu, ndio maana wamemchukua, na kwao ni star. Kwetu sisi mtoto sana yule.
Mimi nikushukuru kwa sasa.
Asante sana.
Tayari. Bwana Uhuru, kumechangamka, uko poa?
Niko poa kabisa.
Wanakufahamu kama nani?
Msopela TZ kutokea Gongo la Mboto, lakini sasa hivi nipo Tabora.
Msopela kutokea wapi?
Kwa hiyo nimetoka Tabora nimekuja kutazama mechi Simba Day, siku yetu, yani hii ni siku kuu kwetu.
Okay. Kwa ajili ya Simba Day. Miaka 90 pia.
Miaka 90 ya Simba. Kwa hiyo tuna enjoy, tunafurahi kama wana Simba.
Okay.
Naam.
Sawa, tunaelekea kwenye Simba Day kilele hii leo, lakini wachezaji mbalimbali wametambulishwa.
Ndio.
Tarehe 12 kuna dabi dhidi ya mtani wako mkubwa unamfahamu Yanga Afrika. Kwanza tuzungumzie usajili.
Ndio.
Mchezaji gani ambaye amekuvutia mara baada ya kusikia jina lake kwenye kikosi cha Simba?
Kwa upande wangu mimi nikitazama kwa usajili ambao nimeuelewa ni usajili wa namba 9 wetu Ibrahim Doumbia. Sijui unanielewa. Watu wanaweza wakawa na mjaji tofauti kwa jinsi wanavyomuona, lakini kwa mimi ninavyoangalia mikimbio yake, namna anavyotengeneza position kwenye box, unaona jinsi ambavyo mipira ikija husika anavyofunga. Kwa hiyo mimi nimevutiwa. Kafunga, tulikuwa wapi? Rwanda kule amefunga goli 2 nadhani kwenye mechi 2 tofauti. Kwa hiyo huyo kwangu ni namba 9 pendwa, ni namba 9 ambayo naamini itatufikisha mbali.
Kwamba wapinzani wajipange.
Yaani sijui hata nisemeje nieleweke, na nikuahidi tu kitu, takuweko Zanzibar kwa ajili ya dabi.
Kwa ajili ya dabi.
Kwa sababu nimetoka Tabora nimekuja Dar es Salaam, sawa, Naenda Zanzibar kwa ajili ya dabi, nina uhakika Ngao ya Jamii tunabeba.
Mtani lakini naye ameshusha vyuma.
Mtani tunajua ameshusha. Ipo hivi, ni bora ya sisi tumeoshuhudia wachezaji wetu hata kwa uchache kuliko mtani wachezaji ambao hawajaonekana.
Kwamba hawafahamu.
Wanawafahamu vipi?
Kwamba wamewachukua watu wasiowajua.
Wewe unasajili kinyozi. Unasajili kinyozi. Ile namba 9 si kinyozi yule. Wewe mtu katengeneza uchebe, yule mchezaji takataka.
Si ndio fani yake, hobi yake.
We dada hujui tu. We dada hujui, mimi nakwambia hivi. Mimi nasema hivi, tarehe 12 Yanga akitufunga mnyama, mimi nife. Mimi nife.
Mbona umeenda mbali? Weka ahadi ndugu yangu, kufa kutumwachie Mungu.
Niweke ahadi. Niweke ahadi. Mimi na uhakika nashinda kwa 100%. Kama utakuweko Zanzibar tukikutana, mimi nakuahidi we mwenyewe. Mimi naitwa Msopela, sawa? Hata namba yangu nitakuachia.
Sawa.
Nitakupa 10,000 ya soda tukifungwa.
10,000 kama Yanga atawafunga.
Ya soda tukifungwa.
Wewe una uhakika kabisa?
Nina uhakika tunamfunga.
Sawa, tuzungumzie hiyo baadaye dhidi ya Polisi Kenya.
Ndio.
Baadhi ya watu wanazungumza kwamba Polisi sio kipimo sahihi cha Simba Sports Club kuelekea katika dabi ya Kariakoo.
Mimi naamini kwamba tuna mechi tarehe 12, sio mbali, ni siku 4 tu. Sawa? Kwa hiyo kama benchi la ufundi litasema kwamba tutafute timu labda ya kutupa kashikashi, tarehe 12 tutakutana na wapinzani ambao ni wagumu pia, tusipinge hicho kitu, sawa? Kwa hiyo Polisi mimi naona ni kipimo sahihi. Tutaangalia mpira na utaona mpira mzuri, sijui unanielewa. Lakini kumbuke tarehe 12 tuna dabi, na kama tuna dabi lazima tutunze energy kwa ajili ya tarehe 12. Tunayekutana naye ni nani? Ni mpinzani wetu, mtani wetu.
Mnakutana wapi?
Tunakutana wanaita Guantanamo, sisi waga wanafia pale pale, na kama una kumbukumbu tumechukua kombe mbele yao.
Guantanamo Bay.
Sijui umenielewa?
Muungano hiyo.
Tuna kitu cha kujivunia. Kwa hiyo no doubt sisi ni bora kuliko wao.
Mimi nitaku